Jalie huu mji kuwa ni mji wenye amani, halafu baada ya amani, waruzuku ahlahu min athamarat, waruzuku watu wake matunda. Nini maana yake? Wanachuoni wakaeleza kwa nini hapa Nabiullahi Ibrahim ameanza kuomba amani, hakuomba chakula. Kwa sababu chakula huwezi ukakila kama huna amani. Mara nyingi sana tazameni, hata kama chakula kimewekwa hapo, likija jambo, likitokea jambo ghafla ambalo nataka kuhatarisha amani, watu wataondoka kukiacha chakula kile. Hii ni kuonyesha kwamba kukikosekana amani, mtu atafanya jambo ambalo halikusudii kulifanya. Mtu anaweza akahama kabla hajaamua kuhama. Mtu anaweza akakimbia kabla hajaamua kukimbia. Kwa hiyo kukikosekana amani, mtu anaweza akafanya jambo lolote ambalo pengine kwa wakati huo halihitajiki kulifanya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surati An-Nahl aya 112 anasema, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragada min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf mimma kanu yasna'un. Yesu anasema, amepiga mfano Mwenyezi Mungu katika kijiji. Wakati huo Maka inakuwa ni kijiji kwa sababu ndio kinaanza, kijiji ambacho watu wake walikuwa na amani, tena wametulizana, inawajia riziki yao kwa furaha kabisa katika kila mahali. Baadaye wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu ile, Mwenyezi Mungu akawaonyesha libasa aljui wal khawfi, akawaonyesha yaani ni kwamba kivazi, hapa amekusudia kivazi kwa maana nguo ndio inayomwendea mtu, akawaonyesha njaa na hofu, akawaondoshea amani kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya. Sasa ndugu zangu, katika aya nyingine inayozungumza amani ni ile liilafi Quraishi ilafihim rihlata shitai waswaif falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ukiangalia, ukisikia amani, kinyume chake ni hofu. Ili muone kwamba amani ni jambo kubwa na hofu ni jambo ni katika mabalaa makubwa. Mwenyezi Mungu aliposema wala nabluwannakum, lazima nitakujaribuni. Mitihani ni mingi, lakini alianza minal khawfi, nitakujaribuni. Miongoni mwa vitu ambavyo nitakuonyesheni, nitakujaribuni ni hofu. Tuchukulieni ala sabili mithali, leo nyinyi wanawake umekaa kwako, halafu unakuta saa 2 za usiku unaona mjumbe wa nyumba kumi, balozi anakwambia Mama Fatuma, samansi yako kesho saa 2 unaitwa polisi. Unasemaje siku hata kama unataka nyama atakuwa na utamu kweli? Mambo yote yameharibika, na ikiwa nini sijui ni lile sijui ni wewe aliyozungumza, lakini umemfanyaje maskini mpaka nipeke polisi? Yaani tayari unaweza kulalamika hata hujui kwa polisi waitiwa nini. Kwa nini na mambo yote ni acheni, hata watoto wamekachezeni mbali, msimchanganye mimi na jambo hapa. Kwa sababu gani? Siku ile mambo yote yameharibika, hata kama uliandaa mambo yako mazuri ya mumeo yameharibika siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hofu mbaya. Kwa ndugu zangu, tunaizungumzia kwa sababu tuko katika wakati huo wenyewe wa hiyo, lakini huko sisi sio maudhui yetu. Maudhui yetu ambayo nyinyi inawahusu zaidi ni maudhui ya tarbia, ya malezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao watu wanaohatarisha amani, kama nyinyi wanawake mtawatengeneza vizuri, hakuna mtu atakayehatarisha amani, kwa sababu watu wote watakuwa wamepata tarbia, wamepata malezi vizuri. Kwanza mimi niingie kwenye hili, mama zetu, dada zetu, kina nyinyi ndio Mwenyezi Mungu amewapa jukumu kubwa la ulezi kabla ya sisi.
Kwa sababu wanaume ulezi wao ni tofauti na ulezi wenu. Wao wameandikiwa kutafuta matlubati, matakwa ambayo kwamba wewe utakula, mtoto atakula na